Guys, tumerudi tena na sasa tunapiga siasa. Songa songa, umekuwa Wamunyoro.
Kabisa.
Habari ya Wamunyoro?
Wamunyoro iko sawa. Kwanza hebu salimia mimi. Hii umejua umeshaingia one time direct.
Ninakusalimia.
Na umeingia na umekubali because Wamunyoro alisema ground ni one term, na vile nilitoka hapa nikaja Jacaranda ni one term.
Yes. Yes.
Sasa huko Nyeri ni one term, na tena huku sasa ni one term sahihi.
Nyeri one term ama Kenya one term, sikupati.
Sasa nilikuwa Nyeri one term because Nyeri inapatikana within Kenya.
Nyeri walikuwa wanasema Nyeri wanasema one term, huu ni mtoto wao wako nyumbani.
Ndugu yangu, mimi masaa nilitoka Jacaranda.
Na Jakarta tena one term.
Kwani hujui umebaki peke yako hapo kwa tuta?
Sijajua bado.
Na sasa wewe hukwenda. Utajua aje? Umejua hata wewe ni Thomas, wewe ni Thomas.
Sasa safari Wamunyoro ni one term.
Siku za safari ya Wakenya si Wamunyoro, ya Wakenya ni one term.
Sio safari Wamunyoro ni one term.
Safari ya Wakenya ni one term because si mimi peke yangu tulikuwa huko.
Yes. Nimeona amekuwa Nyandarua bwana, amepelekwa kindikindi.
Hakuna hata wewe ulikuwa almost para. Yaani wewe pia ulikuwa mtu.
Si nimeona amekuwa Nyandarua ati nikasema one ati one term, naambia two term.
Ulikuwa yani wewe
Gachagua anasema one term. Hiyo sasa ni Nyandarua.
Nyandarua.
Naongea Nyandarua. Nyandarua iko wapi?
Nyandarua iko within Central lakini almost nyamaza tu.
Nyandarua kama watu wa Nyandarua wamekubali one term.
Nyandarua, Nyandarua.
Sio songa songa.
Nasema hiyo kitu uliona wewe, watu wa mabloggers, wale mabloggers wa two term ndio wanachukua vitu za kitambo ilifanyika Kisumu, wanakuja imefanyika Nyandarua.
Nimeona kwa ndoto. Ai.
Almost. Unajua seneta Nyandarua anaitwa nani?
Songa songa. Songa songa.
Almost wewe ni Mkenya. Seneta wa Nyandarua anaitwa nani?
Songa songa. Songa songa.
Unajua Methu?
Songa songa.
Unajua Methu?
Songa songa. Nataka sema pole pole.
Bas.
Songa songa.
Sema ndugu yangu.
Oh, unaelewa kilugha ya Mount Kenya?
Kilugha ya Mount Kenya. Nekegwa, nekwega mno.
Nekwegwa ni nini hiyo?
Nekwega mno, nekwega mno.
Sasa wacha nikwambie venye ilikuwa Nyandarua.
Walikuwa wanasema
Rigathi Gachagua alifika akasema, akaanza kuongea ati vijana wewe, ambia two term. Kastuka. Vijana wewe, mudu wa nyumba wekuo asa wekuo.
Nikuulize, wewe uliona wapi? Ulikuwa huko?
Si nimeona venye nilikuona kwa Mnyoro, niliona tu na hivi ndio nilikuona venye nilikuona wa Mnyoro.
Uliona wapi? Wewe uliona wapi? Ulikuwa huko? Wewe ulikuwa huko because vile nilitoka Omosi, vile nilitoka Wamunyoro, umesha kuwa na interest sana ya kwenda Wamunyoro.
Baadaye unajua mimi baadaye ni songa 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 songa
Nataka kumwambia Omosi, Omosi, Omosi ndugu yangu, wacha kukaa huko mahali ulienda ukatoka pikipiki hauna nyumba hujawahi pewa affordable, kuja hapa kwa Wamunyoro ndugu yangu hapa.
uli let down kabisa. Yes, songa songa.
Hata saa hii Wamunyoro alinipromise. Saa hii uliona nilikuwa na team pale, walikuwa na jaza form. Hata ukiingia kwa media saa hii,
Kuna timu ya one time hapo.
ai,
One time niko ndani ya nyumba.
wako ndio huyo, wako ndio huyo mama.
Naona mmoja one time, mwingine mwingine one time.
Kuja kuone tu kidogo, kuja tu alafu rudi.
Upya ni one time.
Urudi. Unaona hata mama vile nilitoka Wamunyoro ameanza kung'ara.
Oh,
Wewe masaa ulitoka hata huko kuna hata mama ni one time ndio hii.
ni one time. Hiyo nguo ni ya ina one time inamaanisha nini?
Kwani hujui one time? Fanya na uende.
Fanya na uende.
Fanya round moja na uende.
Ufanye nini round moja?
Hiyo kitu anafanya sasa, Ruto anafanya nini?
Kitu gani?
Kwani hajui? Ana rule. Ruto ana rule.
Ruto ni sitting president of Republic of Kenya.
Ruto ni nini? Nini? Hiyo najua sasa ni one term. Anaenda.
Wewe ulisikia wapi?
Kwani mahali nimesikia, wewe ulisikia wapi?
Haya, nataka uniambie vitu tatu vyenye unaona itapeleka William Samoei aende nyumbani.
Namba moja, kuna insecurity hapa Kenya.
Security hakuna ama iko?
Bas insecurity, security hakuna, tuko na insecurity.
Yeah.
Almost here insecurity, sio security.
Insecurity, insecurity, continue insecurity, yeah.
Hii hakuna. Sasa nataka kumwambia wacha ni can you explain for you? Let me explain for you so that you can be able to understand me very well.
Insecurity, explain, just explain, just explain, just explain, explain.
Almost give me time. Almost give me, hebu sikia vile watu watoto wanaweka.
Just explain, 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 explain.
Almost sawa. Sawa, last time interview ya Citizen TV. Rigathi Gachagua aliongea about Jubaland. Jubaland inapatikana huko Mandera County. Juzi juzi hapa Mandera County, governor wa Mandera County akakuja akasema kuna insecurity kwa county yake. Alsababu ameingia hapo mpaka wakakonka shule, hapo ndio wanafanya training. Rigathi Gachagua alisema hivyo, wakasema oh, Rigathi Gachagua anavuta bangi, Rigathi Gachagua ni ukabila, Rigathi Gachagua kunywa pombe. Lewi, hiyo namba moja.
Namba 2.
Sasa wewe unapeleka Ruto nyumbani.
Hiyo almost insecurity kitu kubwa hata Hii Landos.
Aya. One, one, songa songa, one, tunapeleka William Samoei Ruto nyumbani.
Hii Landos. Hiyo ni Uchumi iko juu.
Insecurity one.
Uchumi tax iko juu.
Uchumi Tax iko juu.
Hakuna vile Ruto anaweza kata watu pesa, anajengea mtu nyumba na hii nyumba huwezi pata.
Songa, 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 unafanya kwa kampuni gani?
Almost for example, walimu wanakatwa. Nani?
Wewe unafanya kampuni gani?
Hata kama sifanyi kwa kampuni, lakini
Sasa ukatwi kukata.
Na sasa hata nikuulize swali moja.
Which means unafanya kampuni.
Uhuru alitoka kama mayai ni pesa ngapi? Yai moja ilikuwa pesa ngapi?
Mayai sasa ni shilingi 12.
Hizi nguo na mayai masaa Uhuru alitoka ilikuwa pesa ngapi?
Unajua kwanza mwenye kwanza
Ah, aseme mayai yai moja ilikuwa pesa ngapi?
Hakuna, hatupati kubishana juu ya mayai. Songa songa.
Hiyo ni part of food. Na hiyo ni part of Hebu sikia watu Kwani utapewa bure?
Hapana, hatupati kubishana juu ya mayai. Songa songa. Unauza mayai kwa kuku na kuku mbuto mingi. Juu sisi tunataka kuku. Hatutaki mayai, tunataka kuku.
Unataka kuku?
Tunataka kuku.
Na kwani kuku inatoka wapi?
Nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize. Nakupea 1000. Songa songa.
Hata mimi nitakupea
Kati ya kuku na mayai. Gani ilikuja mbele?
Kati ya kuku na mayai.
Eh.
Omo, sasa hiyo uniulize swali aina gani?
Nimekuuliza kati ya kuku na mayai gani ilikuja mbele?
Kwani Omosh, Omosh, swali wewe unataka kusema kuku ndio inatega yai ama mayai.
Eh.
Unaona? Lakini bila hiyo mayai huwezi pata pia kuku.
Eh. Wewe kupata kuku. Sasa unasema one time.
Ni one time siku zote Omosh. Ndugu yangu, wacha kukaa mtu umeconfuse.
Sasa mimi naona unajua mimi sasa umeniambia Ruto anaenda one term.
Because Omosh, sahi, Omosh, let me ask you one thing. Let me ask you one thing.
Sikia.
Omosh, let me ask you one question.
Ask.
Taja vitu tano ama tatu the reason why unasema Ruto ataenda 10 bila break mbele ya watu hapa.
Asante sana. Oh, asante sana. Omosh Jakababa one hour. Niko safe kwa mkono ya William Samoei Ruto kushinda kila mtu. Na mimi kama mmoja baba nikiangalia kwa president wote wenye wanafanya kazi, Ruto amefanya 3 years na kazi ya William Ruto amefanya 3 years. Oh. Jamaa amefanya kazi.
Amefanya nini?
One.
Amefanya nini?
Songa songa, twende mdogo mdogo.
Taja, taja tuende tu tusonge.
Oh. One, William Samoei Ruto ameweka SHA.
SHA inafanya.
SHA inafanya.
Inafanya aje?
SHA inafanya. I think kama una sikia, sikia, nataka juzi juzi tu mtu opposition Rigathi Gachagua alituambia SHA haifanyi.
Swati, wacha kusema I think.
Oh, like one day ago I think unajua Ngozi Mgothi, si ndio?
Ngoza mkono najua.
Unajua Rigathi Gachagua alimlipia SHA one year.
Omosh, wacha kukuja na vitu zingine hakuna. Wewe mwenyewe Omosh. Wacha nikuulize swali moja. Omosh, wacha nikuulize swali moja. Omosh, kumbuka, kumbuka Omosh.
Mbona
Omosh, kumbuka. Juzi last time this year tu tulienda na wewe Omosh, tulia.
Songa songa. Mbona wewe nisikie hayo gani mzuri sana.
Ja, give me time, give me time. Tulienda na wewe Kenyatta Hospital. Ulikuwa ama si kweli?
Kweli.
Masaa tulienda kulaunch SHA. Unakumbuka?
Yes.
Wewe, Okanga na Makarena na Mtembei.
No, thank you. Yeah.
Are you getting me?
Yeah.
Sasa hapo Makarena alisema vile SHA inafanya kazi.
Yeah.
Makarena juzi juzi hapa akagonjeka akawekwa kwa Aga Khan. Makarena akakuja kwa social media amesema SHA haifanyi kazi. Sasa which is which? Omosh hata leo Omosh ule Makarena huyu wa Meru.
Sijui unaongea mambo gani?
Omosh namba moja, Omosh uko na SHA.
Niko na saa.
The process, tupe hiyo process ndio ku apply SHA. Hiyo process sasa.
Aya, iko hivi, songa songa. Wacha nikwambie.
Convince wa Kenya.
Aya, saka nataka nikwambie kama huna saa tafadhali. Kwanza kama huna saa, jaribu juu chini ukuwa na saa. Saa inasaidia madeni. Saa inasaidia. Ukitaka kujua SHA inasaidia, kaa na mgonjwa. Mara tu kuwa na mgonjwa. Ukienda for example, uende uchukue ukuwa na mgonjwa, upeleke hospitali, enda disonga songa. Upatikane maybe 10, like uitishwe 10,000. Songa songa, unanisikia? Ukiangalia saa, ukiitishwa 10,000, saa inaweza kulipia around 8,500. I think kama
Wacha kutupima bwana. We umekunywa kitu?
so mtu kama for example, sikia,
Kunywa tu, kunywa hata hiyo juice kidogo, apanguze hiyo kitu, punguza hiyo kitu kidogo, punguza hiyo kitu kidogo.
for example, mtu kama mimi nalipa saa 600. Wewe unalipa saa pesa ngapi?
Ni 600 bado.
Haya, hiyo ina cover nani na nani? Hiyo 600 yake ina cover?
Hii wewe proceed tu.
Ah, ah, si umesema ni 600.
Omosh, hiyo kitu ina ile hiyo kitu hiyo kitu hiyo kitu itacover ule mtu ako below 18 years.
Songa, nataka tuende pole pole. 18 years.
18 years.
And Bro,
18 years, si 18 years. Si above 18 years. Wewe saa yako imecover bibi yako.
Oh, songa songa.
Ah ah.
Songa songa.
Saa yako imecover bibi yako.
Yake kazi bibi yako.
Ah ah, nikuulize.
Ina cover yake kazi.
Nikuulize. Nimesema bibi yako is above 18 years.
Yake kazi bibi yako.
Nikuulize swali.
Songa songa unaongea.
We, Omosh, saa yako, nikuulize, saa yako inaweza tibu mama yako.
Unajua unaongea saa, unajua unaongea saa Ah, mama yangu, sikia, for example, songa songa. Mama yangu na baba yangu nalipia saa.
Unalipia saa.
Hiyo ni yao.
Moja imecover hao watu wote.
Hiyo kuna yao.
Yao unajua ya mama ya Nyamatambe najua.
Hiyo moja kama yangu, Nyamatanga ni nini?
Eh, huyo namjua.
Mimi Omosh, niko na yangu inacover familia yake.
Isa familia yako.
Mama yangu na Hao pia kuna ya Ako na yao.
Na baba yako. Na yake.
Juzi sister yangu mwenye ananifuata alikuwa ameenda kuzaa na hakuwa na saa. Nilijaribu juu chini, nikafuatilia hiyo siku na I think ndio nilijua uzuri ya saa zaidi.
Ya nani?
Huwezi weka, huwezi weka, Sikia, Songa, nakwambia
Kidogo tu, kidogo tu. Ya nani ilimsaidia? Ya mama yako ama yako? Ah, ngoja tu.
Nakwambia mambo ya saa. I think wewe hujui mambo ya saa.
Omosh.
Pole, hujui mambo ya saa.
Sisi wako alizaa last time.
Waiter.
Wacha tu proceed one by one. Sisi yako alijisaidia last time.
Waiter, waiter, waiter.
Na hapo ndio ulijua the importance of SHA. Sasa kwa hiyo yako ndiyo ilimsaidia ama ya mama yako ama ya baba yako?
Songa, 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 saa yangu ama saa ya mama yangu iwezi saidia sister yangu.
Waiter, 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 Ah, ah, can you explain for us? Sawa, sasa uliingilia
Unanipata? Nilimkatia ni
yake. Ulilipa one year ama?
Songa songa.
Ah ah, hiyo yake ulilipa ya one year ama ulilipa tu ya one month hiyo siku alijisaidia?
Oh, yake nililipa one month.
One month.
Ambaye ni 600.
Omosh. Mwambie Omosh awache kudanganya Wakenya.
Ambaye ni 600.
Kuna mtu anaweza lipa saa ya one month hiyo siku. Saa unalipa one year. So that wanaweza anza kutibu wewe.
Wait.
Si one month.
Ati sasa unalipa one
One year. Ni one year.
Songa songa, songa, unajua mambo ya saa kile
Almost ni one year. Almost saa hii unasema saa unalipa pesa ngapi? Wewe unalipa pesa ngapi? Unalipa 600 ama 700? Wacha nikusaidie kama ndugu yangu mkubwa. Tunatoka na wewe kwa bunge. Saa ukilipa 600, 600 times 12 months ni pesa ngapi? Ni waanze kutibu. Ukienda umwambia watu unataka kulipa 2 months, wanakataa. Ukianza kulipa 3 months, wanakataa. Mpaka wanasema lipa one year so that hiyo process zote wanaanza kufanya. Na second to that, because hapo Musa amefail. Waje niulize Musa.
Haya, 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 tukuje kwa umesema tukuje kwa insecurity, songa, tukuje kwa insecurity.
Musa, zile pesa zetu zilikuwa kwa NHIF ziliwekwa wapi?
Umesema insecurity ni mbaya.
Iko kabisa.
Oh, Kenya, si ndio? Oh, wapi?
Insecurity ni mbaya ukianza na North Rift.
Nakupitia.
North Rift hapo ukienda hapa Baringo hapo kuna insecurity. Ukienda Northeastern kuna insecurity. Then goons. Hata hapa Nairobi hapa juzi juzi hapa uliona goons, unaona wale wa vijana hapa hapa tu wale hapa CBD, CBD, CBD kidogo tu, Mos kidogo tu hapo CBD kuna vijana walikuwa hapo wanakuja, leta simu, leta pesa.
Goons, goons ni nini? Vijana, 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 vijana ndio vijana ndio goons.
Kama una hizo vitu ukikataa, kisu ama hii waste product wanakumwaga.
Sasa ndio najiita hao ndio goons.
Hiyo lazima, hiyo ni insecurity, hiyo ni mtu mbaya against the innocent person. Saa hiyo most vile tunaongea hapa, hakuna mtu anaweza enda side ya Jubaland within Mandera County, watu wanalia. It means kama Mkenya mmoja analia ama watu wengi wanalia insecurity. Sasa watoto wanaenda shule, lakini kuna shule zingine hapo sasa watoto hawezi soma. It means hiyo kitu ina affect mpaka sisi, mpaka sisi.
Shule ngapi? Shule ngapi?
Almost hata shule ikuwe moja ama ikuwe mbili, ikuwe tatu, lazima tuseme because hiyo ni part of Kenya. Hiyo ni insecurity. Second to that, security mbaya, unaona tu Ojwang the way. Ojwang alitolewa tu kwao. Innocent person, hata kama aliandika kitu, walikuwa na right Ya kumfanyia hata discipline, alafu anupeleke hata huko mbele. Kama kesi itamshinda, Ojwang angewekwa ndani. Angepewa punishment kulingana na kitu alifanya.
Nani aliua Ojwang?
Kwani hujui mtu aliua Ojwang?
Ni sijui nani.
Hiyo kitu iko kwa public domain. Kwani nani alitoa order Ojwang akaenda akaletwa?
Nimekuuliza nani aliua Ojwang? Ni president.
Omosi hujui, Omosi hujui.
Nimekuuliza nani aliua Ojwang?
We mwenyewe ukilia about Ojwang, hujui Lang'at ndiye alitoa order wakaenda wakaleta Ojwang hapo.
Songa Alitoa oda.
Alitoa order. Kwani Ojwang alikufa kwa mkono ya nani?
Aletwe, aletwe. Aletwe.
Albert Ojwang alikufa kwa mkono ya nani?
Ojwang alikufa kwa mkono ya polisi.
Ya polisi.
Ya polisi.
Sasa kama wewe mwenyewe ndio unajua polisi, sasa mbona unasema alitoa?
Umesema mwenye aliua nini?
Na sasa kukufa na kuua. Sasa polisi alipata kama ameshakufa, alipata kama anatembea.
Songa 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 songa, tunaenda tu mdogo mdogo. Songa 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 songa.
Ndugu yangu,
Ojwang ndio mtu wa kwanza kukufa.
hiyo kifo ya Ojwang wewe umeshaona wapi kwa maisha yako?
Oh,
Kifo kama hiyo Musa. Umeshaona wapi?
hujaona kitu kama hiyo.
Kama hiyo wewe, taja kama umeshaona mtu akiuawa kwa polisi kama hiyo.
Ojwang alikufa aje?
Bwana, tuna discuss nini na Musa?
Oh, songa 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 songa.
Hapo sawa.
Nataka tuende mdogo mdogo. Ojwang alikufa aje?
Ojwang walimfanyia torture.
Tocha.
Uji? Yaani walimpiga.
Alifanyiwa tocha. Alipigwa.
Ojwang alipigwa. Unaona? Ojwang alipigwa na sasa kwa hiyo process uliona hata Citizen TV vile walitoa Ojwang pale wakaleta na gari mpaka ilikuwa waenda Mbagathi ama Kenyatta. Vizuri sana. Hawakuingiza hata Ojwang ndani. Unaona? Sasa almost kama wewe for example vile sasa unakunywa hiyo juice yako.
Yes.
Utolewe hapa hata kama uliongea mbaya. Utolewe hapa. Unafaa ufanyiwe nini? Wa follow the protocol. Unaona? Wana follow the protocol, wanakupeleka pale ndani, eh? Unapelekwa mbele ya una face law. Okay, win. Unarudi. Lakini kama wewe mwenyewe ulifanya kitu mbaya, utapewa punishment kulingana na kitu ulifanya, because hapa Kenya tuko na rules and regulations, tuko na law. Na we have to follow the constitution of Kenya. Lakini bila hiyo Mosi, saa hii hata for example nimechukua hii kitu by force. Unaona? Hufai kuniua. Enda ureport ama polisi wakuje wani arrest. Wakishani arrest watanisomea mashtaka yangu. Unaona?
Ojwang si yeye mwenyewe ndiye alipiga kichwa akajiua.
Wewe mwenyewe unaweza kujipiga kichwa hivyo, kwani hapo anasikia uchungu? Masaa alifanyiwa postmortem. Ulisikia ule mtu aliandika?
Si ilisemekana alipigwa, ni yeye ndiye alipiga head ta akakufa.
Sasa Mos, wewe mwenyewe masaa walifanyia postmortem Ojwang pale. Waliandika mahali Ojwang alipiga kichwa.
Wanasema Ojwang aliumia.
Ojwang alifanyiwa torture. Unaona?
Hapana.
Wale huo Ojwang, Omosa hakuna mtu.
Nani aliua Ojwang? Siwezi songa songa.
Kwani Ojwang alitolewa kwani kama alikufa?
Nani aliua Ojwang? Nani aliua Ojwang?
Wale watu walimleta hapa ndani. Mbona aliwekwa kwa room yake peke yake? Wewe mwenyewe umeshashikwa. Masaa ulishikwa uliwekwa kwa room yako. Wewe mwenyewe ulifanyiwa torture.
Haya, mimi haya yes.
Kidogo kidogo tu boss. Oh boss, wewe mwenyewe ulifanyiwa torture. Unakumbuka vile ulipigwa? Ile siku ulishikwa ukisupport Raila Amolo Odinga. Leo hii ulikuwa unatusi Ruto. Oh, Ruto ni mbaya, Ruto ni mwizi. Leo hii umeruka kama mende. Sasa uko pande hii. Sababu gani unasupport Ruto? Wewe kwanza unafaa ushikwe na uchape viboko because kwanza huna msimamo.
Kweli.
Are you getting me?
Yeah, nakusikia.
Masaa uliwekwa pale ndani, mandi yako ilikuwa inaitwa viboko. Ulifanyiwa nini huko ndani?
Haya, asante.
Hata pea wananchi, ulifanyiwa nini?
Haya, haya iko hivi.
Hiyo kitu ulifanyiwa ndio Ojwang alifanyiwa.
Haya, Kennedy Songa Songa. Umesema niko kwa Ruto mwenye
Because of Raila kwa Ruto.
alinipiga. Kennedy Songa Songa, hata ulikuwa unataka maandamano.
Nilikuwa naenda maandamano.
Ulikuwa unaenda maandamano. Ulikuwa unachukua kiatu.
Kabisa.
Ulikuwa unakimbia sana.
Kabisa. Sasa utasimama.
Na unakumbuka mwenye alisema kama mtatoka saa 11 yeye atatoka saa 10 usiku kudili na nyinyi.
Hakuna noma hiyo.
Alikuwa nani?
Hiyo mtu alikuwa anasema Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua. Juzi umekuwa wapi?
Na juzi nilikuwa wa Mnyoro.
Kwa Mnyoro. Sasa wewe bado ni kama mimi tu. Wewe pia mwenye alikuwa anatutesa kabisa, mwenye alikuwa anaamka asubuhi kufanya kazi yetu.
Sa
Hata sasa wewe tena umerudi tena hapo hapo wewe umeenda kwa boma yake.
wacha ni
Mimi baadaye kitu liniuma Songa Songa.
nilienda kwa boya yako.
Kwa Songa Songa wewe ni senior. Wewe ni senior na wewe ni mtu, wewe ni mtu juu kisiasa. Unaona? Songa Songa ni kitu ya aibu. Wewe umetoka hapa Na zile vitu unauza inaitwa aje? Hii kitu yenye aja maana hii kitu ya round yenye unauza hii inaitwa aje?
Gani?
Hii kitu unauza hii.
Nauza vitu mingi.
Hii ya watu wanaandika hii.
Nauza dengu, nauza njae, nauza kamande, nauza yellow beans, nauza pisori, nauza roskoko, nauza sura mbaya.
Unauza njae, kamande, yellow beans, pisori, roskoko, Sura mbaya ni nini?
Sasa wewe ni mtu sasa ukuli. Wewe you are not a businessman. Sasa una interest ya kujua hizo vitu.
Hesabu vitu nauza pesa.
Nauza sindano piwa, sindano special, nauza mbaazi. Are you getting me? Ukikuja hapo utapata unga, nauza mudhokoi, nauza mahindi ya kusiaga, nauza mayai.
Unauza wapi? Unauza wapi? Area gani?
Kwani hujui mahali nauza?
Nimekuuliza tu.
Nauza huko Stepa.
Iko wapi?
Hapo Stepa, ukifika hapo Stepa utaturn right hivi.
Iko wapi?
Iko tu Stepa Soweto.
Soweto, unauza Soweto.
Soweto.
Hapo Soweto, mahali hiyo yako penye unauza. Ni kabila gani iko hapo wengi?
Hapa Soweto pale huwezi sema kabila fulani, kabila fulani.
Nimekuuliza, nataka tu
Let me tell you one thing.
nataka tuende nataka tuende tu one by one.
Let me tell you one thing because umekuja ukisema ati nauza Omosh, Omosh nyamaza tu, Omosh nyamaza tu.
Usende usende yeah.
Kuna Jaluo hakuli mchele.
Hakuna.
Kuna Jaluo hakuli mayai. Kuna kwanza Wajaluo na Waluo ndio wanasiaga sana. Na wanauza hiyo mahindi iko.
Unasema mahindi.
Mahindi iko ya kusiaga pale.
Okay.
Hata umechelewa.
Sawa.
Kuna mtu akulangi githeri, hiyo iko. Kuna mtu akulangi roskoko, iko. Kuna mtu akulangi yellow beans, hiyo iko. Kuna mtu akulangi sindano special, hiyo iko. Kuna mtu akulangi sindano plain, hiyo iko. Kuna mtu akulangi unga ya chapo. Sasa Omosh anataka Omosh, hakuna kitu tamu kama kamande.
Haya, sasa iko hivi. Haya, iko hivi. So kama unataka kamande, kama unajua wewe ni kamande, fika Soweto, fika Soweto kwa sopu ya Kennedy Songa Songa, nunua kamande kwa cereal ya nini ya Songa
Sasa anataka use ni use omena. Atanipata. Kennedy Songa Songa serial. Ya Kennedy Songa. Hata kama anataka kunipromote.
Songa Songa. So Songa Songa, unaona hii nimekuambia unauza
Njae.
njae.
Unaniitanga Mr. Njae.
Wewe ni Mr. Njae, unauza njae.
Mimi ni Mr. Njae.
Sasa unaona hii biashara yako, I think kama unaweza pata nini nini unaweza kupata nafasi uweke store Kiambu na upate nafasi kama ni nafasi tu kidogo tu usinjae na use hizo mayai, hiyo biashara yako itaendelea.
Stop. Mbona umemention Kiambu? Mbona hujasema
Je, unajua Soweto sana sana Soweto, mimi najua Soweto, mimi ni mwana wa Soweto, mimi ni mwana wa Lower Savannah. Omena inakuliwa sana sana sana, omena inakuliwa Soweto.
Sasa wewe unauza omena.
Soweto,
Kama inakuliwa na najua hiyo kitu iko na market, mbona uuzi?
mimi nataka Kennedy Songa Songa, Kennedy Songa Songa, Kennedy Songa Songa. Nakwambia ukiishi Soweto, kitu unafaa ufanye nini? Uuse mahali penye kuna watu.
Omena.
So unataka unaona njae,
Kamande.
kamande na hizo mchele. Kama unaweza ongea na Rigathi Gachagua rafiki yako anakusikia sana. Baadaye niliona unaota anakutambua.
Ananitambua. Kabisa.
Asa Riga
Team movement hapo, team moja.
team one time.
Team one time.
Team one time.
Headed by Kennedy Songa Songa.
So baadaye nilisikia anasema anasimama.
Who's your leader?
Anasimama.
Nani?
Gachagua.
Bwana, panga nyumba yenu. Wacha nyumba yetu.
Si nimesema tu nilisikia yao.
Wacha nyumba yetu, panga nyumba yetu. Hata wewe hauna running mate.
Si
Sawa. Sasa wewe panga nyumba yenu.
Haya, sasa wacha niongee kidogo. Sisi kama watu wa two term, sisi kama wana wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, bado tuko gangari kwa two term na tunachapa kazi sawa sawa kabisa mpaka 2032, na tukiana wenye natutoa wanaweza tutoa, hajazaliwa bado, au wote tumeshinda na akili wote. Sioni mwenye anaweza toa Rigathi William Samoei Ruto aende nyumbani kwa saa hii.
Sasa wewe ndio swali moja.
Yes.
Wewe ulipigia William Ruto kura.
Sikumpigia.
Uliniuliza the reason why nilienda Wamunyoro.
Yes.
Ati mimi sasa ni mtu mbaya sana.
Yes.
Almost mimi mwenyewe 2021 watu wa kwanza kupiga kampeni. Raila Amolo Odinga alikuja huku Jacaranda akatembea Kenya mzima.
Yes.
Wakasema vile Ruto ni mbaya, Ruto ni mwizi, Ruto ni mkora, Ruto ni anafanya hizo vitu mbaya mbaya. Hizo vitu ziliingia kwa akili yangu. Mpaka nikasema kama Raila Amolo Odinga ndiye anakaa na Ruto chini na anamjua in and out. Sasa mimi keni Songa Songa, mimi nakaa kama watchman. Wacha ni believe because yeye ndiye anakaa kwa hiyo nyumba. Unaona? Mimi sikumpigia kura. Unaona? Sasa ile akili yangu ilikuwa mpaka Omosh, hii akili iliingia kwa Omosh. Tukaimba na Omosh.
Songa.
Omosh, nyamaza tu ni explain. Give me time. Tukaimba na Omosh, Ruto lazima aende nyumbani. Hawezi pigiwa kura.
Alienda.
Nyamaza tu Omosh. Nyamaza. Sasa hapo mimi sikupigia Ruto kura because Raila Amolo Odinga alikuwa anasema Ruto ni mwizi, Ruto ni mwizi. Unaona? How come unaweza pigia mtu mwizi kura? Ndugu yangu, huwezi pigia mwizi kura. Tukaenda maandamano. Raila Amolo Odinga akasema Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. Hakuna mtu vile anaweza chukua bibi yako na anachukua mtoto yako anaweka witness. Omosh, kumbuka hiyo kitu kama tuko Kamkunji. Unaona? Sasa hapo bado Ruto alikuwa mbaya. Ndugu yangu Rigathi Gachagua ndiye ametolewa. Yaani Rigathi Gachagua amekuja akanipata tu pale pale. Mahali Raila Amolo Odinga aliniacha pale akisema Ruto ni mbaya. Sasa mimi ndiye nili welcome Rigathi Gachagua akisatolewa. Rigathi Gachagua hakuwa anajua Ruto ni mbaya. Hata wewe mwenyewe unaweza pata na bibi demu kwa barabara. Upate demu ni mrembo, ako na nyuma, ako na sura, amepiga luku. Lakini ukipeleka kwa nyumba yako ndugu yangu, ukitoka kwenda kutafuta job, ukirudi unapata nyumba ni paka. Kama ni aje? Utamtafuta ama utaachana yeye? Utaachana yeye because wewe rudisha tena mwizi kwa nyumba yako. Kuna mwizi kwenu. Rigathi pia alipatana na Ruto. Ruto akaenda akalia. Akasema kijana wa Mnyoro, unisaidie. Oh, mimi ni maskini. Mtoto wa mtu hapa hapa tu. Unisaidie. Bottom up. Nitatoa pesa hapa, niweke huko, nipewe vijana kazi, alafu vijana Kenya uchumi ikuwe sawa. Akasema tajiri ni Raila Amolo Odinga. Unataka turudishe wale watu wa kitendawili ama ni nini? Tukasema sasa, wakasema kitendawili ni Ruto akakuja. Sasa ndugu yangu, ukiwa mwizi na umeshajua anakuibia, utavumilia naye? Anaenda nyumbani. Sasa kama wale ambaye waliweka Ruto ndio walimjua Ruto ni mbaya, kama wale ambaye ule mtu alileta bibi ndiye anasema huyu bibi yake arudishi change, ampe haki yake, anataka kumfukuza. Sasa mimi mwenyewe sikumleta, unaona, sikumleta, nitampinga aje? Na mimi pia Raila Amolo Odinga alisema huyu ni mwizi. Sasa wale wameshajua mpaka wakaomba forgiveness, mimi nimeungana nao watu. Sasa Ruto is a one term.
Kaa pole pole, kaa pole pole.
Because siwezi pea mwizi second chance. Ukimpea atakuua. Ndugu yangu, bibi Ruto pea second chance. Ndugu yangu. Na unaona huyo Omosh saa hii anavaa macho nne. Omosh macho nne yake hutapata nafasi ya kuvaa. Ndugu yangu, wacha mimi kinataka kumwambia ndugu yangu, kitu amekula ijapotea. Omosh nikiona Omosh pia anakula pande ile, wacha tu akule. Lakini Omosh, nyumba ya mtu usiende utoe manguo zake zote. Hiyo nyumba mahali unasema 10 bila break, huyo mtu hakuweka hapo.
Haya.
Hauna power ya kumrudisha.
Haya, iko hivi Songa, iko hivi Songa. Songa, nikuulize swali.
Uniulize ndugu yangu.
I think hata wewe nyumba yenye ilikuwa juzi sio nyumba yako, si ndio? Nyumba yenye ilikuwa juzi, nyumba ya Mnyoro, nyumba yenu.
Nyumba wa Mnyoro, wa Mnyoro umejua wa Mnyoro sasa, wa Mnyoro alikuwa anataka kusikia ground ya Jacaranda inasema nini. Vile tulikuwa nasema 2021 Ruto ni mbaya. Hiyo ground sasa hivi inasema Ruto bado ni mbaya. Sasa mwenye wa Mnyoro alikuja akaniuliza, Songa Songa. Na sasa kwa Wamunyoro alitolea kwa sababu Songa Songa alikuwa anakubali. Alikuwa anaona kama mimi ni kijana mdogo na sina experience. Wamunyoro sasa amekubali. Ile dhambi nilikuwa naona kwa Ruto 2020.
Haya.
Hakuwa anaona.
Songa.
Ni sasa anaona.
Songa.
Sasa tuko na hii kwa kanisa moja.
Songa, Songa. Uliambia Gachagua unauza njahi.
Gachagua.
Uliambia unauza njahi.
Gachagua anajua niko na biashara.
Nimekwambia uliambia Gachagua unauza kamande, ni kamande sio kamande.
Aliniuliza kazi gani nafanya because mimi mahali nimefika sitaki handout. Hiyo nikipatana Nikipatana na mkubwa, nasema mimi sitaki handout.
Ukamwambia aje? Mimi nauza kamande.
Mimi nafanya biashara, biashara yangu ni nini? Hiyo ni next. Because naweza mwambia mtu unafanya biashara, unaweza kuwa hata unafanya biashara ya kuuza binadamu.
Haya, I think Gachagua, I think, Songa.
Sasa, anajua nauza cereal, Na very soon utaona akichipi.
Songa, Songa.
Wewe ulimwambia we kidogo, wewe ulipatana na Ruto, kitu gani uliomba?
Songa. Hiyo nakujibu.
Wewe ndiye Jaluo ya kwanza kuomba Ruto wa kusalimia Ruto. Twende.
Nakujibu. Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua huyu ni mtu wa one term, ni mtu wa one term.
Kabisa. Siku zote.
Na vile amesema anauza njae na anauza kamande.
Na kamande. Period.
Haya, nani Gachagua ongeza Songa Songa, kamande na njae na Disori muongeze.
Wewe ni milionea. Na Pishori. Na mwambie tu in short ajanijazie duka.
Si wewe umeniambia vitu, wewe unasema unauza kamande na njae.
Nauza kamande. Kitu nimelack Omosh, hii ni medium. Let me be serious.
Na usome.
Saa hii stock niko nayo, stock niko nayo, sawa. Stock niko nayo, sina stock. Sina stock. Nataka nijaze hiyo kitu yangu. Niweke kama salad, sabuni, hizo vitu za duka. Because pale ni cereal na vitu za duka. Sasa by now niko na place, customers wako, lakini mtu anaweza kuja seme uniuzie tissue fulani kama Jumbo, serviette sina. Because bado sina capital. Nilipata ka capital kadogo nikaanza. Sasa ule mtu anaweza chip in kunipea stock.
Aya, songa songa.
You are really welcome.
Aya, songa. Nataka kumwambia mafans wangu na wana Landos. Wewe kama Songa Songa kwanza umesoma kazi gani?
Mimi nilisoma, mimi niliendesha hizi machine kama hii forklift, nilikuwa nafanya huko Chandani. Lakini niliacha kazi ya kuandikwa.
Ukaanza
Sitaki hiyo, nimesema tu mbele ya wenu hapo. Sitaki kazi ya kuandikwa na nilikuwa nalipwa na hours. Ukienda just go
sasa unawacha kazi umeandikwa na unakuja kuuza kamande.
hiyo Omosh ukifanya kitu kama ile business, unaona business.
Eh, yeah,
The reason why watu wanaanza business, you anza business so that you can become your own boss.
yeah.
Unaona, Omosh ningekuwa nafanya kazi kwa Muhindi, tungefanya hii interview saa hii. Unaona, hiyo ni advantage namba moja. Hiyo hata Omosh kaa chini na huyu mtu wa Landos. Uchukue mtu wa Landos umwambie sasa uende umwandike kwa Muhindi kama atakubali. Hatakubali. Mimi nimeshajua biashara yako unafungua masaa unataka, you are own boss na wewe ndio control vile unataka. Si mtu anako. Hiyo the reason why huwezi pata Muhindi pia anataka tu business. Hata wewe saa hii unafanya business. Hiyo ndio the reason why. Kumbuka ile masaa ulikuwa unafanya mjengo, unakumbuka? Unakumbuka?
Haya.
Vile fundi alikuwa anakupigia kelele.
Haya, naona time yetu inaenda, lakini naomba tu kwa dakika 5 tu peke yake. Songa Songa, ningependa kuuliza saa hii kuna mambo mingi tena kwa gavana Nairobi, na nataka tuguzie tu kidogo. Unaona kama Sakaja anarudia ama anaenda nyumbani?
Mo Sakaja anaenda nyumbani. Sakaja anaenda nyumbani.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Sakaja hakuna kazi amefanya.
Yeah.
Sakaja hata juzi juzi hapa Raila Amolo Odinga ndiye alimsaidia.
Aje?
Walikuwa wanataka kumfanyia impeachment. Raila Amolo Odinga akaongea na MCAs because Raila Amolo Odinga MCAs majorities hapa within Nairobi ni wa ODM, chama ya ODM. Raila aliongea nao watu sasa wali save Sakaja. Na according to me Sakaja hakuna kitu amefanya. Hata we mwenyewe ukienda CBD pale ukiona vile inakaa Nairobi ikinyesha hivyo, wa vijana pia wanalia 1 2 3. Sasa ukiangalia Sakaja is underperformant. Sasa kulingana na Nairobi, na Nairobi is a capital city, hata Nakuru in terms of cleaning huwezi compare na Nairobi. Just go to Kisumu, just go to Kakamega, huwezi compare. Though watu watasema Nairobi iko na high population. Masaa kuna high population, it means circulation ya pesa pia iko juu. Second to that, anafaa job creation. Unaona, wa create wa vijana kazi so that wa vijana pia wanaweza kuja, wanaweza pata zile vitu za kusurvive nayo. Hiyo ndio the reason why nasema tena kuna insecurity within Nairobi. Nairobi kuna insecurity na tax tunatoa na wanasanya pesa, na kama wanasanya pesa, hizi pesa wanapeleka wapi? Unaona, Nairobi nataka somebody like Babu Owino, a learned person, mtu anasajua nikipata hii pesa nitapeleka pandi. Mtu anasajua wa vijana wanataka nini, mtu anasajua wazee wanataka nini, because tuko na wazee. Alafu ku control hawkers in Nairobi CBD imeshinda Sakaja. Unaona, Sakaja anataka kutoa hawkers pande hii na hujatengeneza point B. Angeshatengeneza akutolewa point A. For example, if you want to move from Landos to position nyingine. Utauliza wewe, kuna mali ingine unaenda kujenga kitu kama hii so that wale hawkers wanaweza survive, lakini wewe anamuka tu anamwambia Mosiria, anaenda anatafia na wale watu wamama wanalia la, nani cannot listen to voters. So what next? Sakaja pia is a Kenyan citizen. Hii akule hizi 2 years coming 2027, Sakaja aende tu nyumbani pole pole. We don't want to interfere with him because yeye pia is a Kenyan citizen. Yeye akule tu Kenya, hatutaki kazi yake. Hata DC na county, hizo mambo ya DC na county anatuletea DC na county. DC na county peke yake haiwezi fanya tupigie Sakaja kura. Are you getting me? Sasa hata wewe kama msupport ujue coming 2027 we will vote for Babu Owino. Babu Owino is a good leader na huyu jamaa amequalify na ako overqualified. Ako na chances ngapi? Babu Owino asimame president ama asimame governor? Only that.
I think time imeenda sana na Wednesday tena pia ni siku kama tukutane Landos Cafe and Lounge hapa B Center.